Malu tuko na tajiri wa muda wote Dotto Magari, mtu ambaye ana moyo kipekee na roho safi kama tishu. Brother, kwema?
Wewe madogo zangu, salama wanahabari.
Uko poa?
Naona leo mnapambana Jumatatu, Jumanne.
Leo ni Jumanne.
Siku ya majini iliyombwa moto, siku nzuri sana kwa sisi Waislamu.
Okay. Sawa, by the way, pia asante kwa kutupa shout out na kuendelea kutupa ugaro kila siku wadogo zako. Pale ambapo tunakuhitaji huwa una respond kwa haraka zaidi.
Ni wadogo zangu wanahabari ni watu muhimu sana. Mtu anawadharau wanahabari atakuwa na akili.
Okay.
Sababu wanahabari ndio mafaa sisi watu watuone.
Okay.
Mbali ya sisi tunavyojiposti, nyie ndio habari nazo zinasogea mikoani, wapi Ulaya huko. Sababu vyombo vyenu vinaangaliwa sana.
Okay. Sawa bana. Mambo ni mengi yanaendelea hapa. Wadogo zako pia nao wanachachuka sana. Ndoa zimerindima mwaka huu. Umeona wadogo zako wanaoa sana Dotto.
Ngoja nikwambie hilo ni jambo la faraja. Kwa sababu wasanii wengi wajifunze kupitia wasanii wao wakubwa. Sababu wote wanaoa sasa hivi ni wakubwa. Kaanza mdogo wangu Jux, anafuata Diamond mdogo wangu, sawa, anafuata Aziz Ki mdogo wetu, sawa, anamuoa binti yetu, mjukuu wetu Mobeto. Kwa hiyo ni ishara ya upendo, ishara ya faraja, ishara ya kuheshimu dini. Alafu zingatia, tunajua mwezi wa Ramadhani unakaribia eh. Kwa hiyo Wakongo wote wakulunga lazima wajiwai. Kwa hiyo nawasifia wadogo zangu. Yale wale wanaosema eti Jux ndoa yake haidumu sio miaka mingapi, wale hawana akili ujue. Sio, umenielewa eh?
Wivu.
Kwa nini wewe umpendi mwenzio? Yaani unaonyesha wivu, basi kama idumu kalale wewe. Unajua nyewe wajanja, afu watu mnaoandika nyewe ni watu wa mitandaoni. Baadhi mnaojifanya wasanii, baadhi mnaojifanya mji mnaujua sana, mnashinda magetoni, hamna akili.
Kina marikitemo hao.
Sisi tushakuacheni kimaisha. Sasa hata ukimsema yule Jux unamweza kimaisha. Wewe baada ufurahi Jux kaoa uende kula bure kwa shemeji unaleta mdomo. Shamba kichogo eh.
Mdomo.
Bana, mimi nafurahi mdogo wangu Jux alivyoonyesha uzalendo wa kweli. Sawa. Kwanza kajiheshimisha kidini ya Kiislamu. Sawa. Kwa hiyo hawezi tena kuitwa Jux, ataitwa baba fulani. Sawa. Diamond mdogo wangu anaoa, atajiheshimisha kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa sana, taifa linamwangalia, kwa hiyo anatakiwa ajue mwenzie nani. Sawa. Kwa hiyo 2025 imeanza vizuri. Ndio maana nikakwambia tutaona mengi. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa wasanii wangu wakubwa wanavooa. Sawa, hao wanawavuta wenzao kwenye maisha ili wajue, ujue sasa hivi sana mtu akishakuwa na mwenzie hawezi kufanya kitu peke yake. Lazima ashauriwe. Kwa hiyo ni jambo zuri vyema. Sijui umenielewa, hata wengine wajifunze. Yaani wasipende kuishi kibachela au kuishi kimatuta. Jump jump no position inaenda ina mwisho hii. Kuna kuugua, kuna malazi, kuna kujikwaa. Nani atakuokota haraka?
Real.
Nani kwenye tatizo atawahi kuja haraka? Mama, mke.
Mke wako lazima awahi.
Sasa nyie washamba wasomi, kwenye tatizo lolote limekutokea ghafla, nani anawahi kuja haraka?
Sasa mtu mama yuko mbali.
Mama, mke. Nataka jibu sasa hivi, mtu nampa milioni na simu juu ninazo kutoka London, zipo kwenye gari.
Na simu juu, Okay.
Sawa, sasa hivi nataka jibu mcomment. Katika tatizo likitokea la kimaisha, atowai mapema mama au mke?
Lazima tawai mke tu.
Kwa hiyo ukisikia mke anaolewa au mtu anamuoa mtu, heshimuni ndoa za watu. Acheni maneno yenu ya ufitini wa shamba nyinyi. Yaani nyinyi hamkosekani, kila dunia mpo. Hata Ulaya niliwakuta tu kama Dubai, wa Mbeya kweli.
Okay. Sawa. Dada yako pia kastirika, Hamisa.
Si ikastilika, ni jambo la heri Muislamu yule. Yaani hata asingetokea yule yote angetokea. Si binti bado mdogo, sawa, hana ndoa yoyote ile, ndo ndoa yake ya kwanza.
Nzuri.
Kwa hiyo ni faraja.
Okay.
Hajastilika, ni faraja Mwenyezi Mungu.
Kwa dini ya Kiislamu nasema ni kustiri kwamba kahifadhiwa na
Mwenzie lazima angetokea, yeye ndo mwanamume ndo kastiliwa.
mwanaume ndo kastiriwa.
Mwanamke sitaki wote anaolewa bwana. Mwanamume ndo anahangaika kutafuta mwenzie. Kwa hiyo pale kampata wa baraka dada yetu, mjukuu wangu.
Sema tumejifunza mjukuu wako. Sema tumejifunza kuna watu wengi kumbe walikuwa na chuki, walikuwa wanamtaka sana Hamisa afa amemkosa. Ndio maana madongo mengi yamekuwa.
Waongo sasa, ngoja nikwambie waongo. Yule tunaweza tukasema mdogo wetu Aziz Ki kajiongeza. Alafu bahati nzuri anawashauri nyuma. Usifikiri labda mawazo yale Aziz Ki naye katoa kichwani mwake. Kuna watu nyuma. Huyu binti ushakuwa naye, mpe heshima yake. Sawa. Ukiona mtu kaja tu anakwambia anaoa afu hajaoa, hana washauri. Ni ilikuwa akili yake tu ya skanka. Sawa.
Kwa kapata mke pale na atapikiwa vizuri. Anasema ananenepa pia.
Nikwambie kitu. Mama mkwe yupo, ana nguvu za kutosha. Kwa hiyo Aziz Ki jua kafika mikono salama kwenye ndoa yetu. Kwa sisi Waislamu kafika mikono salama. Yule Hamisa mjukuu wangu, mama yake yupo, wajomba zake wapo, babu zake wapo. Kwa hiyo Aziz Ki pale tumempokea mikono salama kwetu sisi Waislamu. Ata relax, atapewa heshima ya ndoa kama watu wote wanavyopewa heshima ya ndoa.
Ashindwe yeye sasa. Sisi kama
Usiweke neno la kushindwa. Kwa nini ashindwe? Kama kaweza kuoa, yeye pale afurahie maisha mema, ndoa njema, basi.
enjoy yeye basi. Okay. Sawa.
Hilo neno lenu la kushindwa sitaki tena, kuja kukata kibao.
Basi aishe. Na
Ndio yale tunarudi tena.
Kwani umweke mtu ashindwe?
Si ndo hapo. Na basi.
Nitakufukuza na maiki zako. Mimi mtu mzima.
Sawa, na mdogo wako Nasibu pia ndo watu wanakunywa wanasherehekea kabla ya Ramadhani nao tunasikia.
Lazima aoe Nasibu, ni mtu mkubwa, jamii inamwangalia, taifa linamuongoza, linamsubiria afanye vitu vingi vyema. Kwa hiyo lazima aoe Nasibu. Yaani ilikuwa hata bila kuambiwa na watu, yeye mwenyewe alikuwa kashapanga.
Kama mimi naamua
Lazima nioe 2025 nitakuwa na mwenzangu. Basi ni nidhamu. Kwa hiyo ni jambo la heri, kwa sababu watu wengi walikuwa wanashindwa kuoa kwa kutegemea labda wasanii wakubwa nao kwa nini hawaoi. Sasa naona alivyooa mdogo wangu Nasibu na mdogo wangu Jux, watu wote wataoa. Watakuwa wanaogopa sasa kuwachezea wanawake, wataleta nidhamu na heshima.
watafuata wengine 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 wengine.
Unajua wenyewe wengi vijana ni waongo. Sio, unanielewa? Mabinti wengi mnawapotezea muda wao. Ndio maana mimi nikimuona binti kakasirika kwenye mahusiano kampiga mwanamume chupa nafurahia.
Kwa nini sasa mwanaume anaumizwa?
Unampotezea muda wake, kasanuka.
Wana sio kesi. Tuumizane wote.
Si kesi, umezane.
Mimi kuna sehemu nimeumia na kuna sehemu
Haya, muumize uone. Mwanamke anaangaliwa. Mimi nilienda China, nilimsukumiza mwanamke kwenye lift, nilijuta. Kumbe kamera zinaniona tulikuwa wawili ndani ya lift. We China niliomba misamaha yote.
alikuwa na Kichina Mswahili mwenzako.
Kumbe wale wananiona. Bahati nzuri yeye alianza kunichokoza.
Alikuwa hajui kama Doto mtoto wa Kinondoni.
Kumbe wale wanaenda na sheria. Tulipoingia kwenye lifti alinisukumiza. Sawa. Nikamuafu kama Mungu, sijui kusoma kile, nilimuuliza why. Akanifanya hivi tena mikono. Kumbe wale wanaona. Na mimi sasa nikaona huyu kumbe ndo wale wale ashangedele. Kibao kimoja. Akazunguka kwenye lift dakika mbili naona hao. Vipi vipi, wakaweka ile kamera. Wakaona yeye alivyoanza kunichokoza. Ndio ilinisaidia vile.
Sawa, yote tisa, tumeona pia uko na record label yako nasikia bwana Doto.
Bwana, namalizia interview hapa nakuja. Sawa. Nakuja sasa hivi. Nakuja. Bwana, bahati nzuri waandishi wa habari au wanahabari mmetokea na kijana wangu anaimba.
Record label hiyo, msanii yule.
Lebo hiyo.
Hapa Nigeria pigo zake huyu.
Oya, lebo hiyo mnaidharau leo, kesho shauri zenu. Lebo yangu hiyo nimekabidhi Doto Magari, imekuja hapa inaimba. Bahati nzuri wanahabari wamekuja. Mdogo wangu wewe muelezea unaimba nini? Ah, cheki mawani yake, cheki jinsi lake.
Kama Malay wa Nigeria.
Mimi naimba mziki wa Bongo Flava ila nani biti zangu
Ah, wasanii wote ndo mnavyoanzaga hivi kweli, mnatokaga mbali.
ila msanii yangu ni Afrobeat, kwa hiyo mziki fulani hivi na ladha fulani hivi ukiusikiliza lazima, yani mziki fulani hivi ukiusikiliza ladha yake yani lazima utaupenda tu.
Toa sauti.
Kwa hiyo hapa nimekuja kwenu nilikuwa mnisupport, niko na mkuu wangu hapa.
Oya, lebo yangu hiyo nitakufunga. Waelezee mdogo wangu afu uweke vitu wasikie. Redio iko wapi ile?
Redio ipo hapa, kwa hiyo
Iko wapi? Hebu weka vitu.
hii hapa
Hii mwimba wewe.
ndio mimi huyo.
Wewe huyu.
Ndio. Wewe sikiliza mziki fulani hivi amazing yani.
Ah.
Utaupenda.
Mwenyewe anakuambia biti fulani amazing, nyie wasanii, kumbe mnatokaga mbali nyie. Mna haki mtusonye barabarani. Alafu kapiga kama Mnigeria fulani hivi. Oya, lebo yangu njoo kichwa kichwa nikushtaki. Aya. Oya, maisha ana mwenyewe. Oya, kijana kuendesha Prado huyu zote anatoa hizi. Anapiga mipigo yenu mchomoko. Samaki katoka ndani ya maji ile mipigo yenu. Why baby by love. Kwa hiyo inamaanisha nini hiyo?
Yani ni mziki yani umetoka katika mwezi wa wapendanao, kwa hiyo unaenda kwa wapendanao mziki.
Sikilizeni jamani, msanii huyo anakuambia mwezi huu umetoka kwenye wapenda nao.
Kwa hiyo mziki huu unalenga mle mle, maana unaitwa Mayevis.
Maevisi.
Yaani kila kitu chako.
Karibuni wanangu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nimekuja hapa niko na mkuu wangu hapa, hana baya.
Karibuni ndugu zangu, wadogo zangu, karibuni.
Kwa hiyo hapa mimi nimekuja kwenu, nilikuwa naomba support yenu, mwingie kwenye mtandao wa jamii Hati Music. Ukisearch Hati Music utanipata. Kuna nyimbo inaitwa Atakusahau, kuna inaitwa Badi. Kwa hiyo muziki fulani hivi amazing, ukiusikia lazima utaupenda.
Vipi ndugu zangu?
Sawa.
Kwa
Tumeona wasanii wenzako wengi wanasapotiwa kama hivi, baadaye kuja kupata hela wanakuwa wanabadilika. Tumeona brother Doto anakuaminisha kwa Watanzania. Huna hela ya kumlipa kwa kukuaminisha kwa watu.
Mimi sichukui chochote.
Umeelewa?
Na mbrandi mdogo wangu, vyombo vimuone vya habari naye afike mbele.
Unamwahidi nini? Sije.
Lakini neno langu moja kweli, nimeamini wasanii mnatokaga mbali. Ndio maana mnatusonya, mnatumwagia maji barabarani. Mdogo wangu huyu kaimba nyimbo nzuri hapa. Jitambulishe Instagram yako, watu wanaokutaka kukuona wakuone.
Unaimba vizuri. Sawa mdogo wangu. Mungu atakubless, utapata, utafanikisha unapopataka.
Popo. Amina, amina.
Wala usife moyo. Hata unaona saizi wanaongozwa wanalindwa na watu walitokea hivyo hivyo.
Amina, amina.
Sawa?
Amina.
Jitambulisho, umepata bahati vyombo vya habari vikubwa hivi.
Bwana, kwa jina naitwa Hati Music, Hati ya Moyo. Ukiandika Hati Music YouTube, TikTok, Instagram unanipata. Kuna wimbo unaitwa Nitakusahau, mwingine unaitwa Badi. Kwa hapa bado sijawaachia, japo nimemleta kwenu kwa sababu ya mwezi huu ambao wapenda nao. Alafu kuna mabra zangu ambao wanaenda kwa unyamwezi sana.
Hebu weke wewe mwimbo wa mwezi upenda nao, ndio umeupiga kabla wapenda nao.
Huu hapa.
Huo umeimba wewe mwenyewe sauti yako hiyo.
Ndio mimi mwenyewe.
Yaani hiyo kwa sababu ya wapenda nao tu.
Wapenda nao.
Oya, lebo yangu hiyo, washamba nyinyi. Wasanii wanatoka mbali hapa, kapiga nguo kama sita. Oya.
Bwana kama Mnigeria mdogo wako.
Jamani, maisha kusapotiana, maisha ndo haya. Watu wote tumetokea huku. Jamani, mnamuona huyu na anaimba. Kwa hiyo ukimhitaji namba zake za simu hizo hapo, usije ukamtapeli tu. Maana matapeli imekuwa wengi mitandaoni. Sawa? Mwite studio na mdogo wangu, mtu akupigie unamjua, unahakikisha. Wala mtu asikwambie tuma hela, sijui nikupeleke kwa nani, waongo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mungu atakufikisha kwa watu kama alivyokufikisha hapa. Sawa mdogo wangu.
Amina, amina. Nashukuru, amina.
Matapeli wako wengi mitandaoni, watakwambia sio tuma laki, vihela vyao vidogo vidogo, lakini vimemaliza siku. Na maani yako kama unachomelea, kuwa mjanja. Shauri zako. Oya wanangu, taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu 07 14 37 57 81.
Jamani, namba za simu msimtapeli, mtaenda jela. Atakupigia hakikisha umeenda studio na usitoe hela kwa sababu unaanza wewe ndo una nyimbo. Yeye ndo sawa.
Mwambie msanii wake Dotto Magari.
Sawa sawa.
Nyie mnamuita huyu, wewe ndo umpe hela nauli. Si tena unamuita anza kumwambia eti uza kofia ulete 200,000. Wewe washamba nyie na studio zenu feki za uchochoroni, mtaenda jela.
Sasa umpeke kwa shtukizi.
Hatafika tu, mambo taratibu. Hatafika kote mdogo wangu.
Support watu sio wote. Lakini baada ya kuja kujipata huwa na wanageuka watu. Wewe huwa haikuumizi kuna mtu umemsupport afa kaja go.
Labda nikwambie Mungu ndo alivyopanga. Mtu akikukumbuka ujue Mungu alipanga. Mtu akikutoroka kuoni tena ujue Mungu alivyopanga. Wengi tunawaona hapa walikaribishwa na watu fudenki, lakini sasa hivi watu fudenki wana marozirozi, wana maprado, wana manini. Watu fudenki wengine wanatembelea kwa miguu. Kwa hiyo maisha ndo yako hivyo. Inachotakiwa kikubwa nidhamu tu.
Ya kuheshimu kila mtu.
Akipata akienda basi Mungu ndo alivyoandika aende.
Unapata baraka, familia yako inakula kupitia wewe.
Kwa hivi vitu ni changamoto navyo.
Okay.
Lakini mdogo wangu Mungu atampa.
Okay. Sawa. Cha mwisho nasikia safari kwenda Dodoma hapa.
Na safari ya kwenda UDOM. Unajua kule ndo kila kitu mji mkuu.
Unaenda kufanya mambo ya kiserikali au biashara yako?
Mambo mengi tu yapo yanafanyika ya kiserikali, ya kibiashara. Kwani kiserikali ndo nini? Hata hapo huko kiserikali. Si unawajibika.
I mean, Dotto, kwenye huu mwezi wa wapendanao tumeona mengi kweli, na watu wanaamua kufunga ndoa, tumeona hiyo. Lakini kwa Juma Lokole pia tumeona ameonyesha kapu yake. Una nini cha kuzungumzia?
Ngoja nikwambie ninyi waandishi wa habari. Hapa tumeongea kwa watu wenye busara zao, waimba muziki. Sawa. Huyo ulomtaja aimbi muziki. Kwa hiyo leo tunawazungumzia wasanii. Leo hatumzungumzii mtu mwingine mbali ya wasanii. Nimemaliza.
Lakini
Alikuta kaiba picha.
umeona lakini
Usizungumzie watu. Wewe mwanahabari. Sawa. Hata wewe mbona una picha yako ya zamani?
Ile sio picha ya zamani, inaonekana mpya kabisa, na yeye kaamua kuonyesha wa kwake
Basi hapa leo tumezungumzia wasanii wanaooa.
Lakini ile picha Juma Lokole ikaiba sio yeye.
Doto umekuwa sio ya kwake kumbe
Ikajifanya yeye kumbe sio yeye, kwa watu wakamdhalilisha dakika za mwisho.
wewe. Lakini imeonekana kabisa kwamba na yeye ameonyesha upande wake kwamba mmekuwa mkimsema sana, naye akasema msimsumbue, naonyesha.
Bwana, mimi sitaki uchokozi na watu wala ugomvi na mtu. Tunawazungumzia wasanii wanaooa kwa kipindi hichi 2025. Hatujazungumzia mtu alopiga picha. Wewe mbona ushapiga picha na watu wengi?
Yule si mtangazaji maarufu na yeye anaoa, na yeye mtu maarufu.
Mdogo wangu, Mungu atakubless sana. Unajua waandishi wa habari wana vichogo nini, vumilia sana vichogo vyao.
Sawa, Dotto, sisi bado tunakushukuru kwa time yako. Una lolote la kuambia wale ambao wanatamani kuwa kama Dotto?
Labda nikwambieni, Sawa, hakuna kama nani kama mama bi mkubwa. 2025 ndio hii Mama Samia huyo. Mpeni kula zake kwa nidhamu, kwa utulivu, maisha yeye. Tumemaliza. Uwe kijijini, uwe mjini, mpe kula yake Mama Samia. Basi.
Fanya mengi mama, kashapita mpaka hapo.
Mengi mno. Wewe mwenyewe saizi usingeenda nyumbani kwako bila mama.
Ndo hapo.
Sasa kwa nini kula yako mpe Mama Samia tu?
Sasa hivi vyakula bei rahisi, kila kitu bei rahisi.
Vitu vyote sasa hivi hivi.
Hospitali ndo mama.
Chochote mnachotaka, mahospitali sasa hivi hatukae hata foleni. Ukienda huko nje unaulizwa unakoa au unabanja. Shamba nini? Mama Samia oye, mpeni mama kula zake.
Kajenga shule moja Mbeya kubwa sana, bilioni 4.
Haya, unasikia kazi vitu anavyovifanya mama, wewe uvijui. Fuatilia kwanza vitu anavyovifanya mheshimiwa, ndio baadaye utarudi nyuma utasema Mama Samia mitano tena. Sawa wewe msomi. Fuatilia vitu anavyovifanya mheshimiwa rais taratibu. Sababu ukishavielewa mwenyewe utasema mama mitano tena. Yaani wewe mwenyewe utaonyesha mkono wa nyani, mama. Mitano yako hii hapa. Sawa?
Hatuna deni na wewe.
Mama tuna deni na wewe, wewe ndio unatudai. Hilo utaonekana una busara. Acha kelele, toka magetoni humo. Unaamini vitabu? Usiamini vitabu bwana.